Kwa hiyo Harmonize angeshinda tuzo kama hii, maana yake sasa
Ah, mji usingepoa.
Tuzo ingekuwa mikononi mwa Harmonize.
Angetupigia kelele sana, lakini Diamond Platnumz Simba tuzo zimejaa. Hata juzi nilikuwa namshauri nikamwambia, ndugu yangu, na mimi na kakabati mle ndani zinazozidi hizo nipunguzie mimi nakutunzia kule ndani kwangu.
Uliomba tuzo Diamond akupe?
Yes, nyingi sasa zimejaa. Tuzo zinataka kuvunja kabati. Tuzo zimezidi. Diamond ana tuzo zote, yani anachukua kila siku, kila siku anashinda tu.
Tufahamu hili labda, mambo gani ambayo yanakwamisha wanamuziki wengine kutoka Tanzania kuto kupata tuzo, kwa sababu muda mwingi sana Diamond ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kubeba tuzo. Wasanii wengine hawa Tanzania wanakwama wapi? Ukiwemo na we mwenyewe H Baba, unakwama wapi kupata tuzo ama kushinda tuzo ambazo Diamond anashinda?
Wasanii wengi kwa swala la kujituma kuingia kwenye ushindani hawapo. Wanafanya tu kazi tu kuwafurahisha mashabiki, lakini sio ushindani. Diamond yupo kwenye ushindani. Yani nipo kwenye kushindana.
Wasanii wengine wanaachia ngoma ili mradi tu ameachia.
Sasa mtu anaachia tu mradi tu, wewe ukimwambia tu bana, nimeona goma lako basi fresh. Si ndio kama H Baba. Sasa mimi nikitoa goma langu kuna baba na H nimekuona mimi sina enjoy tu fresh.
Wengi wanakataa kwamba Diamond sio mwanamuziki bora East Africa.
Basi watuletee wao basi wanamuziki bora. Watuletee wao. Mimi kwangu ndio nakwambia.
Wamemtaja Harmonize kwamba ndio mwanamuziki bora East Africa.
Kwanza muulize ashakupiga show Chalinze. Muulize ashakupiga show Kibaha. Kwa Kibaha hawamjui, Chalinze hawamjui.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ninyoshe swali hapo. Ulionaje Diamond kushinda tuzo kama mwanamuziki bora East Africa? Ulionaje tuzo ile ambayo alipata Diamond?
Mimi kwangu ni faraja kwa sababu Diamond anatuwakilisha vyema East Africa nzima, Afrika Mashariki na Kati. Diamond yuko level zingine, na kikubwa tu ni kwamba si kapewa tuzo, kapewa tuzo kwa sababu ya juhudi zake.
Ni juhudi zile.
Yes, anafanya kazi nzuri, anafanya vitu vizuri, anashirikiana na watu, anapambana. Diamond anapambana kila siku. Diamond ni mbunifu. Kila siku anazidi kuwa mbunifu. Sasa ni tofauti na wasanii wengine wanashindwa kuwa wabunifu, wanashindwa kuingia kwenye ushindani. Kwa Diamond ni number one.
Number one.
Mimi nimefurahi kuona akachukua tuzo, big up sana. Tuzo ile ni kubwa. Na kwa hiyo ametuwakilisha, big up sana na kuitangaza Tanzania, sababu hiyo ni tuzo ambayo ni kubwa sana. Kwa big up sana kwa Diamond Platnumz Simba. Mimi namshukuru sana. Yes.
Niliona the way Babu Tale alivyokuwa anaifurahia ile tuzo, Babu Tale akawa anaishikashika hivi, yani Babu Tale haamini kabisa kwamba Diamond kashinda tuzo kama msanii bora East Africa. Babu Tale haamini kabisa.
Babu Tale ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya Diamond Platnumz Simba kama nilivyo mimi ninavyopenda maendeleo ya Diamond Platnumz Simba. Unajua kikubwa ni kwamba msanii akiwa anafanya vizuri inabidi ifikie mahara basi tukubali na tumpe heshima yake. Unajua Tanzania tuna kadesturi fulani vya kuchukuliana poa kwenye shughuli, lakini Diamond kashavuka. Yes.
Kuchukuliana poa kibongo bongo.
Kibongo bongo ni kuchukuliana poa, yani watu wengine wanachukulia vitu yani kama kawaida, lakini tuzo kama ile angeshinda Nyadundo tusingelala.
Eh?
Ah, tusingelala.
Angeshinda Harmonize.
Nyadundo tusingelala. Hizo kelele kwanza zingekuwa nyingi na angepiga tukio ambalo haijawahi kutokea. Kwa sababu kikisi zimeisha sasa hivi.
Kwa hiyo
angepiga matukio ambayo hayajawahi kutokea.
Kwa hiyo Harmonize angeshinda tuzo kama hii, maana yake sasa
Ah, mji usingepoa.
Tuzo ingekuwa mikononi mwa Harmonize.
Angetupigia kelele sana, lakini Diamond Platnumz Simba tuzo zimejaa. Hata juzi nilikuwa namshauri nikamwambia, ndugu yangu, na mimi na kakabati mle ndani zinazozidi hizo nipunguzie mimi nakutunzia kule ndani kwangu.
Uliomba tuzo Diamond akupe?
Yes, nyingi sasa zimejaa. Tuzo zinataka kuvunja kabati. Tuzo zimezidi. Diamond ana tuzo zote, yani anachukua kila siku, kila siku anashinda tu.
Yeye tu.
Mimi ndio nimemwambia juzi kabla Simba nipunguzie zile tuzo zingine hata mimi niweke kwa kabati yangu na mimi nazo chache. Sasa mimi na tuzo 18 tu za nini?
Labda tufahamu hili, labda mambo gani ambayo yanakwamisha wanamuziki wengine kutoka Tanzania kuto kupata tuzo, kwa sababu muda mwingi sana Diamond ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kubeba tuzo. Wasanii wengine hawa Tanzania wanakwama wapi? Ukiwemo na we mwenyewe H Baba, unakwama wapi kupata tuzo ama kushinda tuzo ambazo Diamond anashinda?
Wasanii wengi kwa swala la kujituma kuingia kwenye ushindani hawapo. Wanafanya tu kazi tu kuwafurahisha mashabiki, lakini sio ushindani. Diamond yupo kwenye ushindani. Yani nipo kwenye kushindana.
Wasanii wengine wanaachia ngoma ili mradi tu ameachia.
Sasa mtu anaachia tu mradi tu, wewe ukimwambia tu bana, nimeona goma lako basi fresh. Si ndio kama H Baba. Sasa mimi nikitoa goma langu kuna baba na H nimekuona mimi sina enjoy tu fresh. Lakini Diamond yuko kwenye ushindani, yuko kwenye kuwekeza, yuko kwenye kuweka mkwanja ili aweze kuingia kwenye ushindani.
Wengi wanakataa kwamba Diamond sio mwanamuziki bora East Africa.
Basi watuletee wao basi wanamuziki bora. Watuletee wao. Mimi kwangu ndio nakwambia.
Wamemtaja Harmonize kwamba ndio mwanamuziki bora East Africa na wala sio Diamond.
Huyo ni underground bado. Yaani level ya Nyadundo ni level ya tuseme, yani kama unaelekea Mwanza kwa njia ya basi, Nyadundo anaishia Kibaha. Sasa ni bado mdogo, hajavuka sababu bado anatakiwa atembee mpaka afike Chalinze, hajafika. Kwanza muulize ashakupiga show Chalinze. Muulize ashakupiga show Kibaha. Kwa hiyo Kibaha hawamjui, Chalinze hawamjui. Kwa hiyo ni msanii ambaye bado ni underground. Huwezi kwenda kutaka kuingia level ambazo si za kwako. Utafika, aongeze ongeze juhudi kidogo, aje pia nimwandikie andikie ngoma sababu sasa hivi uandishi ushashuka. Nitamwandikia tu kidogo ili nikimwandikia ngoma kali aingie kwenye ushindani kidogo. Lakini sio kushindana na Platnumz. Atulie kwanza. H Dangote. Atulie kwanza, Nyadundo bado sana. Watu wanaozungumza hivyo ni wale watu ambao wanazungumza saa zingine hawajala, wana njaa. Unajua sio kila unayemwona barabarani tu kaisi kaisha kula. Sio kila mtu anayezungumza basi ukahisi yaani ukahisi kaisha shiba, kumbe mwenzio ana njaa. Naweza hata akajiua. Kwa mimi kwa ushauri wangu tu tunaangalia sana tunapokuwa tunazungumza.
Yaani wanapokuwa wanatoa maoni.
Kwa sababu huwezi kulinganisha, yaani tuzungumzie koroboi na taa za kisasa za bulb. Yaani vitu tofauti. Kwa tushavuka karne zile, tuko sehemu nyingine sasa hivi. Tukubali, tukatae, tumpongeze Diamond kwa anachokifanya, kwa sababu maisha unayoona kina Marioo ni maisha ya Diamond. Bila kina Diamond usingemuona Marioo.
Bila Diamond Marioo hayupo.
Usingemuona Marioo. Yaani kwa sababu role model wa Marioo ni Diamond.
We.
Role model wa Harmonize ni Diamond. Na ndio baba yake tena kamtoa kabisa. Bora hata useme hata Marioo. Yaani huyu ndo katolewa kabisa. Kwa sababu ndala moja nyekundu, ndala moja ya njano. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu kakubeba akakusaidia. Hebu wekeni heshima basi. Kwa hiyo Diamond huwa anashangaa sana kuona watu mnalazimisha kitu ambacho hakipo. Sasa anawashangaa, ndio maana yeye anawazidishia kwamba hebu jiulize, Diamond tokea kaanza kuchukua tuzo, sasa tunahesabu ni mwaka wangapi? Si ni miaka yote tunazungumza, tukachukua akachukua, akachukua, hamjistukii.
Wasanii wengine wanajiuliza maswali gani hapo? Labda wasanii wengine wanajiuliza maswali gani hapo kuhusu Diamond kubeba tuzo kila mwaka? Labda kuna maswali yote ambayo wasanii wanajiuliza?
Akujiuliza ni kwamba Diamond akishafungua mlango wa gari, akishawasha gari, akiweka start, cha kwanza kabisa anaweka drive. Akiweka drive, yeye anaenda mbele, anakanyaga tu mafuta. Sasa kuna msanii akishawasha gari anaweka reverse, anaanza kurudi nyuma.
Kwenye R.
Sasa wewe ukianza kupiga reverse, sasa nani atakaye kusaidia? Unajua utapekea. Kwa Diamond anatumia hekima, busara, upendo. Pia ni mtu ambaye yeye akitangulia mbele hata wasanii wengine wenyewe watakuja wafanye vizuri. Lakini mimi nawaambia kabisa tumheshimu Diamond.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.